It feels like I'm falling low for the first time.
Ebana, ni furaha kubwa kwa Nandy the Real African Princess baada ya ngoma zake mbili kuwa katika trend, ikiwa ngoma ambayo ametoa na Harmonize iko namba 3 trend. Basi ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, tuko namba ngapi trending? Sema haka ka wimbo kananinyima kumoyo, usemi sina, link on the bio. Ni moja kati ya mapendekezo makubwa au ni furaha kubwa kwake yeye binafsi, kwani uwekezaji wake umezaa matunda mazuri katika swala zima basi la production hii ambayo alikuwa ameitegemea kuitengeneza ndani ya miaka mingi sana. Sasa itegemewe kwamba Nandy kutoka kwake katika kimuziki mpaka kwa hivi sasa ni mwanamke mwenye mafanikio makubwa sana, hususan katika swala zima la kufanya collaboration na wasanii wakubwa, ila tu hajafanya collaboration na Diamond Platnumz. Harmonize pia anapokutana na Nandy basi huo anatengeneza kitu ambacho ni cha kipekee sana. Ikumbuke kwamba Nandy alishafanya ngoma na Alikiba, Nandy alishafanya ngoma na Koffi Olomide, Nandy alishafanya ngoma na Harmonize kabla ya hii hapa. Na haya ni mafanikio makubwa tena kukutana tena na Harmonize katika ngoma nyingine, kitu ambacho kinamfanya yeye kuwa bora siku hadi siku. Sasa haya ni mambo ambayo ameyafurahia kwa miaka hii michache. Itambulike kwamba Billnass ni mmoja kati ya mwanaume ambaye anajivunia sana mwanamke huyu ambaye ni mwekezaji mzuri katika swala zima la burudani. Katika swala zima la burudani ya Tanzania, basi Nandy huwezi kumweka namba 1, yani mwanamke ambaye anajituma, ni mwanamke ambaye mwenye akili kubwa sana katika swala zima la production, kwani ameanza siku nyingi sana, najua wapi pa kugusa, wapi pa kuacha. Kwa Harmonize hii hapa ni kama kapigwa teke, yani amepiga teke chura, kwa sababu alikuwa ametoka katika kipindi ambacho ni kigumu cha mahusiano, na yeye mwenyewe akaweza kwenda kuandika kile ambacho alikuwa nacho kichwani kwake. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni furaha ya Nandy iliyokuwa katika ukurasa wake wa Instagram. Bye bye for now.